E bwana, ugomvi wa Mwijaku na Baba Levo sio kuingilia kabisa, kwa sababu imekuwa sasa e bana ni kama bifu fulani vile ambalo limekuwa likiendelea kwenye mitandao ya kijamii, na ishu kubwa imekuwa ni gorofa. By the way, Baba Levo, B Levo, babake na Levo aliposti last time kupitia IG yake pale kwamba e bana anamshukuru sana e bana, alionyesha lile gorofa lake ambalo alikuwa anatarajia kulijenga, yani analijenga this time around na linakaribia kukamilika. By the way, mtu mzima Diamond Begi kutokea 255 Tanzania akaja kuipost ile video akasema kwamba congratulations sana Baba Levo, kitu ambacho umekifanya of course kinanifurahisha sana, kitu kama hicho hapo, akiwa anampa pongezi kwa maamuzi yake ambayo amekuwa anayefanya, kisha kwamba anafanya vitu ambavyo viko e bana kwenye ulimwengu huu. Akaja Mwijaku akaja kureply akamwambia mnapongezana kwa kujenga hayo magofu, so tengenezeni magorofa kama lilikuwa la kwangu, zaidi mje muongee kwamba mna magorofa kama mimi, au so bana. Sasa akaja akajibu tena Mwijaku ni 1 and 2, akaja akafunguka, inakuwaje mishi kama hizi mnajenga magofu alafu mnajitamba na mnaanza kupongezana? Pongezaneni kwenye magorofa, yani mkishajenga magorofa imetulia ndio mwanze kupeana shout out kama hizo ambazo mnakuwa mnapeana, au so bwana. Sasa akaja Baba Levo akasema kufikia mwezi wa 6 nitakuwa nimejenga gorofa na nitakualika kwa ajili ya uzinduzi wa gorofa langu. So bwana, alikuwa ni Baba Levo ambake Baba B Levo babake na Levo. Mwijaku akaja akajibu kama kawaida yake tena kwa siku ya jana, ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale akasema hawezi, wewe huwezi kujenga hiyo nyumba mpaka mwezi wa 6 ikawa imekamilika, na hizo kamari umwachie nani? Acha kwanza kamari ndio tutaweza kujenga huo mjengo. So imekuwa ni vita ya magorofa baina ya B Levo baba na Mwijaku bana. So mimi niambie uko upande gani wewe, wa Mwijaku au Baba Levo? Au so bana, tukutane kwenye sehemu ya comment, ndio sehemu pekee mimi na wewe kuweza kufunguka na kuweza kumwagika. What's poppin'?